Samahani. Mambo.
Poa.
Samahani, unaitwa nani?
Naitwa Maila.
Unaishi na nani?
Naishi na mama.
Ah, sawa Maila, sasa mimi naitwa Nyati. Nakaa hapa dukani kwa Mangi kwa nyuma huko. Sasa umependeza.
Nashukuru.
Maila. Naweza nikwambia kitu?
Usijali, niambie.
Unajua kama wewe ni mzuri.
Nalijua hilo.
Sawa, sasa Maila, unajua kila kitu kina muda wake, lakini pia Mungu kanipitisha njia hii pia alikuwa na maana yake. So nikwambie tu nilivyokuona nimetokea kukupenda. Na sio kukupenda bali nahitaji na ufanye wa pekee, kwa sababu mimi nikipenda huwa natulia sehemu moja. Kwa hiyo naomba nafasi ndogo nikupe mapenzi ambayo niko nayo. Najua utashangaa, lakini kila kitu kina maana yake, kwa sababu huwezi kuficha hisia zako kwa mtu ambaye unampenda. So naomba nikufanye wa pekee, nikupe mapenzi ambayo niko nayo kwako.
Kweli unanipenda kweli?
Ya, namaanisha hivyo kwa sababu ninachokiongea najielewa, najitambua. Siwezi kuongea tu kwa kufurahisha mdomo wangu. Ina maana mpaka nakwambia hivyo namaanisha nakupenda. Yaani inatoka moyoni. So naomba nikubalie ombi langu. Kama nikubalie ombi langu.
Usijali.
Nikwambie tu upo mikono salama. Then naahidi kukupa mapenzi ambayo niko nayo kwako. Naahidi kukupa mapenzi ya dhati. Naamini utaenjoy, utafurahia mapenzi yangu. Pia nashukuru kwa kunikubalia ombi langu. Nikombe kitu kingine pia. Kwani unapoenda kuna umuhimu sana?
Kuna umuhimu.
Sawa, ila nilikuwa naomba twende hivi, then kuna vitu nikaviacha, alafu nitakusindikiza hapo unapoenda.
Oh, na mimi nadhani nitachelewa kuna kwenda.
Hamna, huwezi kuchelewa, ni sio mbali. Tunaenda
Kweli? Basi sawa tu hata.
Ah, una mabegi.
Eh, bwana Kitenge.
Fresh kabisa.
Kama kawaida mwanangu.
Unyama.
Unyama, ngoja kwanza.
Hebu tuchili kwanza hapo chini kwanza maana na habari moto moto mwanangu.
Nipe mwanangu habari.
Da mwanangu mgodi umetema.
Umetema?
Eh.
Ah, mbona mapema hivi?
Ai.
Eh, huu sasa ndo muda wa maokoto.
Ni mwendo wa kuvaa vivae sasa nisikilize sasa.
Eh, nipangilie sasa.
Tusipoteze muda au vipi? Kesho mapema inabidi tutengeneze tu Chanika tukapiga site.
Chanika?
Eh.
Ah, karibu.
Bosi ni ule ule bwana maneno. Tunaenda alfajiri saa 11 tunarudi saa 7 usiku.
7 usiku.
Mm. Na sisi itakuwa kazi tumeshamaliza.
Uhakika lakini? Basi poa mwanangu, haipingwi.
Haina noma.
Baridi.
Basi poa mwanangu, hapa nyenye nilikuwa nimekuja kupa tu mchongo, nenge zangu mtaani kwa mke wangu huko. Kwa mke wangu.
Au nyama mwanangu.
Basi poa kaka.
Haipingwi ngwi.
Unyama
Kesho mapema.
Kwa nini sasa una hela mwanangu?
Ah, inakuwaje hapo?
Mzee, fresh mzee.
Fresh kama kao.
Kama kawaida.
Kama
Zamani yule mmoja nikakupigia anaitwa Maila, sijui anakaa sehemu gani.
Maila
Ah, Maila.
ni mfupi mwembamba mwembamba.
Ya mfumo mwembamba, sio yaani mng'avu mng'avu.
Nenda mtaa wa pili pale, unaona pale mtaa wa pili pale kuna barabara, mtaa wa pili pale kuna barabara unavuka. Kuna bati la rangi ya blue. Ulizia, kuna watoto utawakuta wanacheza cheza hapo, ukiuliza pale Maila wanakupeleka mpaka kwao.
Ndio. Kwa hiyo barabara ile naivuka.
Unavuka barabara mtaa wa pili.
Basi poa, haina noma basi.
Ah,
Haina noma.
oh, kweli mwanangu namjua, so watu wengine ujue wake za watu bwana.
hamna.
Ah, sasa
Maila ile mbona hatujawahi kusikia ameolewa ama?
Vipi ndugu yangu?
Kama kawa ishi vipi?
Ah, uonekane baba.
Yaani mwanangu nina kama wiki hapo. Nakupigia simu haipatikani.
Aya. Ndiyo mwanangu, mimi ile laini ile ilisumbua, sasa hivi nina laini nyingine mwanangu, nisamee kwa ile sikupa taarifa.
Unaona sasa.
Eh.
Nimempigia bi mkubwa nimemuulizia akaniambia sijui umehamia kwenye nyumba ya chini ile. Bondeni ile.
Ya sasa hivi ni tumehamia kule. Ni kwa sasa hivi tunakaa na wife.
Ah, umeoa mwanangu? Hamna baba, sijaoa.
Hamna bwana. Mimi nikiwa lazima uje, maana wewe ndo mshenga ndugu yangu.
Ah. Kwa hiyo unaelekea wapi sasa?
Ah, mimi hapa nilikuwa naelekea mtaani hapa, kuja piga kidogo survey kulinda linda pale, maana si unajua tena watoto wa siku hizi wasije kuvunja pale, maana ulikuwa upo. Ndio eh.
Au sio? Ah, maana mwenyewe niko panaingia hivi kati tena ndio nipitie mtaani basi ngoja tu niingie mtaani au vipi?
Au basi haina shida. Wapo.
Hodi. Ah, shemeji.
Karibu.
Vipi kwema?
Vipi hali? Kwema.
Salama bwana.
Salama hata hapa.
Ah, mimi mzima.
Karibu.
Asante.
Kwema.
Nimemkuta jamaa.
Jamaa katoka muda sana. Katoka muda sana nimeambia kuja kwako.
Simu yangu ilizima. Basi haina shida. Mimi cha kufanya hapa ni mwai. Inaonekana tumepishana njiani kwa sababu yani njia ambayo napitaga leo sijapita, nimezunguka zunguka huko. Sawa, ngoja niende nyumbani, huenda nitakutana naye kwa sababu njia iliyopita naamini tumepishana.
Itakuwa hivyo. Karibu bwana Shemu.
Basi haina noma shemeji.
Basi sawa, karibu Shemu.
Haya, nashukuru shemeji. Haya poa. Haya kwa heri.
Poa babu.
Yaani mimi nioe.
Ndio.
Ah, sifanyi kazi hiyo.
Nisikize kijana. Wewe au mademu 2000 wako hao watakuja kupotezea hela. Babu.
Ina maana namwachia kila siku demu ambao anampa.
Ndio.
Wewe mkeo kila siku.
Namwacha ndio kila siku.
Unatoa shilingi ngapi kwa siku?
Eh, hayo ni siri ya kambi. Sio nikakwambia.
Nisikize wewe kijana mdogo, masuala ya kuoa sasa hivi kumiliki majukumu sio ya saizi yako. Achana na hayo mwanangu.
Babu wewe usikunishauri chochote.
Nisikilize mwanangu.
Baba, nenda na hao 2000 wako watakuua.
Baba.